Juzi juzi hapa ni ndugu yangu, mimi namuita ndugu yangu Sat-B alinivuruga. Baada ya kunivuruga, eske mnaya kama bilizunguka na Kenya baliniposer ma question na Tanzania, kila émission yote yenye Tanzania baliniuliza maswali kuhusu ile mkokotano ya mimi na nani, ya mimi na Sat-B. Maana banafataka. Ndo nilipata support kutoka kwa boss Patient Musaka.
Patient Musaka.
Patient Musaka.
Andika hiyo jina. Patient Musaka, bosi huyo.
Boss Patient Musaka ndo mwenye pia aliniinspire. Unajua manyimbo tunaimbaga, lakini kuna manyimbo mingi tunazipata kupitia histoire. Kuko mtu anaweza kupatia historia ya mwanamke wake kisi alimudivanga. Baada ya hapo bo ukatunga nyimbo. Kuna changamoto unaweza kupitia ndani, kupitia ile changamoto ukatunga nyimbo. Sasa yeye bosi alipata yeye inspiration ya héritage. Unajua kuna vijana wengi wanaweza kuachia héritage ya mali ya familia. Mwe peke kumwe peke mnaanza kurugana kwanza mfamie. Unaona, donc ba jeune tukwe tunaya kisi ya kulinda mamali ya bavie. Kama vile alikuachia mali, ndio kisi ya kulinda. Kama sasa kisi mimi baniachia héritage ya nani, ya parcelle. Maki ile parcelle il faut nijikaze zikuwe mbili au tatu. Kuna kwa ba jeune wengine wanawachia, wanaanza kuachia parcelle sita zinabakia mbili. Unaona, donc il faut kutukua na gisi ya kulinda mali ya maake. Boss Patient Musaka ndio alinisapoti ku ima tournée yote nilikuwa nilifanya. Yeye ndio akanitia ku nani nguvu fulani juu tu niendelee kufanya hiyo kazi. Nake sio alifaa tu juu yangu mimi mwenyewe, pia industry yetu si bote. Yes, na ye Patient Musaka pia iko na vision mingi sana pia juu ya kusaidia pia banani mayatima. C'est ça.